Naam, waligani mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni time nyingine nzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Kama unavyojua bwana, huku tuna habari za michezo, burudani, mikasa pamoja na siasa, tutakuwa tunagusia gusia huko, kutokana pia kama Watanzania tunaelekea katika uchaguzi mkuu. So hatutosita kuletea chochote ambacho kitakuwa kina happen huko, basi moja kwa moja tutahakikisha na wewe mdau wa masuala ya siasa unapata kile ya kilicho bora kabisa. Bana, siku ya leo nina mengi sana kuzungumza na ninyi, au nina mengi sana ambayo tumekuandalieni. Kwa hiyo hakikisha unaambatana na sisi kuanzia time hii hapa mpaka pale mwisho upate kujua ni kipi hicho ambacho tumekusogezea mezani kwako kwa siku hii ya leo. Pia nikumbushe kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe, kwa nenda ka subscribe, ka turn on notification ili kwa lolote, kwa chochote ambacho tutakuwa tunakiachia hapa, uwe miongoni mwa watu ambao mnazipata habari zetu kwa haraka bila kupata shida yeyote. Niko na mwenzangu mundani, kuna mengi ambayo tumeandalia, kwa cha msingi mtupe tu sikio lenu kupata kujua kipi ambacho tumewaletea kwa siku hii ya leo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi tu.
Kwema kabisa.
Kwema, sijui
Maisha yanasemaje huko kitaa?
maisha yanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Okay, bana, kumetokea clip moja ambayo ina trend sana sasa hivi kwa mtandaoni kimhusu msanii wa music Tanzania almaarufu Harmonize, mwenye gang yake, mwenye Konde Gang, baada ya kuonekana yuko barabarani na gari fulani hivi ya bei sana sana, alafu kule plate number imeandikwa Kajala 3, yani Kajala 3. Do you remember kwamba before alikuwa amempaga magari mawili, yote alikuwa ni Range, lakini baada ya kuachana na nini akaamua achukue moja, likabaki moja, and I'm not sure kwamba alichukua mawili, lakini inavyosemekana moja akawa amemwachia Kajala. So yote yote inavyoonekana moyoni kwake bado alikuwepo, licha kwamba alikuwa ametoka na siku na Posh Queen baada ya Kajala, lakini nyimbo zake nyingi amekuwa akiimba au kwenye show akienda lazima amtaje Kajala. So baada pia hiyo clip kuonekana na huu mwaliko wa birthday ya mjukuu wa Kajala mwenyewe, na yeye kupata hiyo invitation kwamba amealikwa katika shughuli, watu wengi wamezungumza mengi, pengine kuna ukweli kwamba yaliyokuwa anasema kwamba wawili hawa wamerudiana, wawili hawa hivi na vile. Kwa upande wako nadhani kuna ukweli wote kuhusiana na hiyo kwa ndugu yetu Harmonize kujaribu kununua gari kwa kutaka kum apologize kutumia gari, yani amwombe msamaha, aliyopita yapite, mambo mengine yaendelee?
Kwa upande wangu mimi ninavyoona, naona kama Harmonize bado moyo wake upo kwa Kajala. Kwa sababu kununua gari ingine na kuandika Kajala 3 unafikiri ina maana gani? Kwa hiyo ukiona hivyo ujue mambo ni moto, huenda watakarudiane.
Lakini inavyoonekana upande wa pili huu kama kuna ugumu fulani, yani hajatamkaga, na tunakumbuka toka wameachana Kajala na Harmonize, Harmonize ndio tulimuona yuko na mpenzi, lakini Kajala hakuwahi kumpost mpenzi wake, licha kwamba watu wake wa karibu wanasema kama ana mtu anadate naye ambaye hataki masuala ya mitandao, lakini yeye hajawahi kusema popote au hajawahi kumposti kwamba huyu ndo mpenzi wangu mpya hivi na vile. Inasemekana pengine mtu ambaye pia anamfanya Kajala ikawe ngumu kutamka au kuzungumza ni mwanae Paula, kutokana na zile skendo ambazo zilikuwa zimetokea kwamba Harmonize kutaka kumtongoza Paula, kwa hiyo anaogopa tena kumvunja moyo binti yake. That's why inavyoonekana kumpenda anampenda, lakini ku speak out inakuwa ni ngumu. Mtu anaonekana anamuumiza kichwa kufikiria ni binti yake. Wewe kwa upande wa masuala ya mahusiano, swala kama hili wewe unalionaje? Yaani mtu unampenda mtu lakini kutokana pia ndio kwa mfano na mtoto au let's say ndugu amkubali yule mtu. Unadhani kutakuwa na njia ipi hapo sasa itumike ili mradi kila mtu abaki na amani yake, mwanae abaki na amani yake, lakini vile vile abaki naye na amani ya moyo wake?
Kwenye swala hilo, unajua swala mapenzi ni swala tuseme kuna compromise fulani hivi inabidi uwe unazifanya. Kwa sababu mapenzi kama tunavyojua, mapenzi hayana utu uzima, yani mapenzi ni kitu tofauti sana.
Ndio.
Kwa upande wangu ninavyoona, kama Kajala bado anampenda Harmonize, waendelee tu, kwa sababu huwezi ukasema kwa sababu labda mtoto wako anani labda ana ugomvi na Harmonize ndo isababishe yenyewe msipendane, sio kweli.
Lakini pia baada pia hata hiyo kadi kuonekana kumwalika Harmonize design kama familia inaonekana kuanza kumkubali mdogo mdogo Harmonize. Sababu pia ukiangalia licha ya kwamba Harmonize na Marioo ni watu ambao wa karibu washaifanya kazi, jambo lile linahusu wazazi wote wawili kwamba Paula pamoja na Marioo. Kama ungekuwa na lolote ama I mean baya kwamba either Paula asingeruhusu kwamba wamwalike ndugu yetu huyo Harmonize. Lakini pia kumekuwa na za chini chini kwamba wamezungumza tu kutokana na hii siku special ya huyu Amara kwamba pengine kuna jambo ambalo litatokea la kati yao wao wawili, pengine inaweza akawa sasa ndo ikawa wazi kwamba tumerudiana au namna gani vipi. What if wakarudiana? Unadhani pengine hiyo au mahusiano yao kwa kuvunjika kurudiana kuvunjika kurudiana, afu mwisho wa siku inavyoonekana kama dem pia au Kajala pia naye anakuwa ni mtu wa kutanguliza pesa mbele. That's why akiletewa renji anafungua moyo anarudi kwa Harmonize. Unadhani kuna uwezekano wa kuja kudumu tena kama akija kurudiana?
Kwa ninavyoona hapo,
Au ndo nakwambia mapenzi ya kuvunjika vunjika, mwisho wa siku akiamua sawa, amue kustick na maisha, wanakaa mpaka uzeeni.
kwa ninavyoona hapo bwana, kama wanapendana kweli.
Yeah.
Kama wanapendana kweli penzi litadumu, ila kama ndo hivyo yani kama unavyosema Kajala anaeka pesa mbele, yani kama ni hivyo yani penzi haliwezi kadumu hata kidogo.
Ndio.
Mambo yatakuwa yanaendelea vile vile, yani kurudiana, kuachana na ugomvi utaanza kuzidi, mwishowe hata chuki zinaweza zikaanza kwenye familia, wakaingiliana kabisa hata kwenye kazi.
Ndio. Yeah.
Maana unajua kazi zao ni wanamuziki, kwa Marioo na Harmonize ushangae labda ikatokea situation yoyote ile
Ambayo inaweza ikawafanya washinde yeah.
kufanya hata kazi.
Okay.
Kwa
Sawa kabisa. Lakini vile vyote wanakwambieje? Hii shughuli yote ya leo inavyoonekana pia design kama kuna jambo tu, kama unavyojua Marioo pia ni msanii. Haya, ukija pia Kajala pia ni bongo nini. Pengine watu wanakuambia inaweza ikawa pengine ni jambo tu la kutaka kushoot either ngoma yake ile ambayo alikuwa amemtungia mwanae, akaona labda pengine ndio special day kwamba ni birthday yake ya mwaka mmoja, so we can kushuti famous wawepo, yani watu wengi, watu maarufu, ili mradi pia atakapokuwa ameachia katika digital platform huko watu waende kwa lengo la kuangalia, bwana fulani alikuwepo, ngoja niangalie katika ile video ilikuwaje. Au pengine tu ni special day kwa ajili ya mtoto, masuala ya target biashara yanakuja tu baada ya mtoto.
hapo unavyoona,
Kwa sababu ukiangalia wamekusanywa masuperstar, yani kama ndo mialiko kina Nandy, sio kina Wolper, sio yani watu wengi mashuhuri.
yani mimi ninavyoona hapo naona tu labda ni mtoto, sijajua kwenye swala la biashara hapo nahisi watakuwa wameliweka pembeni bwana.
Kwa sababu pia kulikuwa umetokea na skendo Kusa kipindi hicho, akakusanya na nini, afu mwisho wa siku watu wakaja kumzingua, why wewe unashoot video hatujakubaliana chochote ya mwisho wa siku mpaka akaamua afute vipande hivyo.
Hatujui.
Kwa hiyo nadhani ushauri wako pengine kwa haya ambayo yanaendelea, wengi sana zaidi wakimtizama Paula kwa changamoto ambayo alikuwa amepitia, wote tunaifahamu baada ya kutongozwa na aliyekuwa babake wa kambo ambaye ni Harmonize, lakini mwisho wa siku akaja kuomba msamaha. Nadhani hata kama ndo wanakuja kurudiana, ule moyo wa Paula kwa Harmonize utakuwa the same na mwanzo kabisa ambapo walikuwa ndo wanaanza kuchumbiana mama yake, tulikuwa wanaona wanaenda Zanzibar pamoja, wana have fun kama family, wanaenda wapi na wapi. Huo moyo nadhani utakuwepo tena kumchukulia kama yeah, this is my dad, hata kama ni step dad hivyo.
Kwa upande wa Paula itamuia vigumu.
Yeah.
Itamuia vigumu kwa sababu alishatongozwa kuona hiyo.
Na ma video call.
Hiyo kweli lazima imuumize, lakini
Au ndo respect pia nashuka.
respect kweli inaweza ikashuka, lakini inabidi tuasahau.
Kubaliana na hali.
Akubaliane na hali, mambo yaendelee tu. Haina maana kuweka chuki baina ya watu.
Okay, basi sawa ndugu yangu, mimi nikushukuru sana. Pengine la kumalizia au kutukumbusha pia wanaitwa nani wapate kufahamu kidogo.
Mi naitwa Nuru Chande.
Okay, nakushukuru sana Nuru.